Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alisema kabisa katika biashara, wizara zote ziangalie upya tozo ambazo katika ile sekta zipo, tukishirikiana na halmashauri. Kwa mfano sisi kwenye uvuvi kuna tozo ambazo ziko moja kwa moja chini ya wizara, zile nyingi tulizipunguza, lakini hapo umeniambia tozo nyingi ni mnatozwa halmashauri na huku, na nyingi inayopigiwa kelele sasa hivi ni ile 2%.
Mbili.
Yote haya tumeyapokea na serikali inafanya mchakato.
Inaumiza sana.
Sisi wizara kila tunakopita hii 2% na zile za halmashauri tunaambiwa. Kwa hiyo tumekaa na wizara zingine, hiyo 2% ni wizara ya fedha. Kwa hiyo mchakato unaendelea kama maamuzi yatatolewa, lakini sisi tulichofanya tumezikusanya hizo na tumekaa na wizara zingine ili kuangalia kwamba ule tunaondoa ile mikwamo ya kufanya biashara pamoja na kuondoa baadhi ya tozo, na hilo ni agizo la serikali na mamlaka ya serikali. Kwa hiyo sisi wizarani tunayafanyia kazi na huenda sio kama kumaliza zote, lakini baadhi zitaondoka kwa kweli katika mwaka huu wa fedha.
Huwezi ukamaliza zote.
Tupelekeni salamu pia huko kwa viongozi wetu, kwa mawaziri wetu pia na wadau wote kwa ujumla ambao wako wanatengeneza chain ya wizara yetu hii. Na hatuna malalamiko so far, tunakwenda vizuri, na hata wavuvi wetu pia hatujasikia sikia malalamiko zaidi ya hilo moja tu ambalo wanaomba, bwana, hizi tozo kwa njia ya dola tunazotozwa, wanaona kwamba mbona tunaendelea tena kutukuza dola na sisi tunataka fedha zetu zaidi tutukuze.
Tutajitahidi kwa kweli.
Kwa mfano kama mimi napeleka samaki kiwandani, tunakuwa na tozo nyingi sana sisi mara nyingi, sababu unalipa ushuru huku unaondoka, ukifika pale kiwandani unalipa ushuru, lakini pia kuna asilimia ambayo unatakiwa ulipie kama tozo mbili.
Sawa, mfano sawa, ile 2%. Sawa.
Sasa ni changamoto ambayo inaweza ikatufanya katika biashara, bado hujalipa TRA, napo pia tunatakiwa tulipe. Ni changamoto ambayo inatupa bado leseni la biashara la ukusanyaji, zote hizo ni tozo ndani ya samaki hawa.
Tunatoa shukrani sana kwa serikali na kwa katibu mkuu aliyetutembelea kutuhakikisha kwamba yuko mstari wa mbele kuhakikisha sisi tunapata mradi huu wa kupokea samaki, na sisi tutautumia vizuri kuwa wasafi na kuhakikisha kwamba tarehe zilizopangwa za kumalizia mradi, nafikiri mkandarasi atakuwa amemalizia na sisi.